Wamepungua 7. Na wahudumu hao ambao tumekuwa nao, ambao Bwana ametupa neema ya kwamba tutakuwa nao, tunao wahudumu wafuatao. Bwana ametubariki. Tunao wachungaji ambao watakaotuhudumia katika kambi letu hili, na hawa ndio wahudumu wetu. Mhudumu wetu wa kwanza, kwa maana ya wale waliokwisha tayari fika wametangulia kwa mkutano huu, ni Mchungaji Lemaleka Twaro Kibasisi. Mchungaji Lemaleka Twaro Kibasisi ni mtumishi wa Bwana anayetujilia kutoka mtaa wa Dumila, ambaye amekuja kwetu kama mhudumu katika kambi hili na atatubariki kwa vipindi mbalimbali. Na muda si mrefu tu nitakapomaliza matangazo haya, atakayesimama mbele yenu na mbele yako mtazamaji ni Mchungaji Lemaleka Kibasisi, ndiye ambaye atakayetuhudumia jioni hii, na amekuwa baraka kwa ibada ya mchana iliyopita. Yeye anatujilia kutoka mtaa wa Dumila. Lakini pamoja naye tunaye Mchungaji Adam Joseph. Mchungaji Adam Joseph, tafadhali rafiki yangu simama, tupungie mkono. Mchungaji Adam Joseph ametujia kutoka mtaa wa Bwage. Mtumishi wa Bwana mnyenyekevu, hana mambo mengi, lakini ni mchungaji ambaye kwa kweli hajaoa na tunamwombea mema. Kwa sio dhambi kwenda kumsalimia mchungaji baada ya kambi, vijana wa kike. Unamsalimia na unambariki. Kwambia Pastor, Mungu akubariki. Na ukionyeshwa pengine unioe mimi niwe mama mchungaji. Safi kabisa. Leo usingoje kuulizwa. Yaani kama roho akikutuma, maliza kabisa, mwambie Pastor. Pastor Adam, karibu sana rafiki yangu, Bwana akubariki sana. Na ili mchungaji mwingine ambaye tuko naye kwa sasa alitoka kidogo na atarudi, ni Mchungaji Amos Mwingwa. Mchungaji Amos Mwingwa anatujilia kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mzumbe, ambalo liko hapa manispaa ya mjini, liko pembeni tu hapa, lipo maeneo ya chuo kikuu cha Mzumbe. Yeye tutakuwa naye na amekuwa nasi kwa vipindi vilivyopita. Na miongoni mwa wachungaji wengine tutakao kuwa nao ni Mchungaji Filimoni Mbundi, mchungaji wa mtaa wa Mikese. Yeye atatujilia kesho na atakuwa katika moja ya wahudumu kwa madarasa mgawanyiko, na atahubiri pia kwa darasa kambi la watoto mle ndani. Mwingine ni Mchungaji Jumbura kutoka mtaa wa Kihonda. Kwa neema ya Yesu kesho tutakuwa naye, atatuhudumia mahali hapa. Na hawa ndio wachungaji wetu ambao wametangulia baadhi yao, na sasa tunangoja kufikiwa kwa wageni wengine wa kambi hili na mhudumu wetu mkuu ambaye kesho kwa neema ya Yesu jioni hii ataingia hapa Morogoro, na kesho kwa neema ya Yesu tutamtambulisha mbele yetu ya mkutano huu wa makambi. Mhudumu wetu mkuu ni Mchungaji Amon Skazwe kutoka jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, Seki, Dar es Salaam, makao yake makuu. Ataambatana na mwenyekiti wetu wa jimbo mchungaji Deogratias Bambaganya. Hawa kesho watatujilia na kutano letu sasa litakuwa limekamilisha wahudumu wa kambi la mwaka huu. Jamani, Bwana apewe sifa. Kwa hivyo waombee sana. Tunatamani kambi hili Bwana atunyanyue kiwango cha kiroho na kiwango cha kimwili. Wasio na kazi Bwana awape neema ya kuinuliwa katika kambi hili. Mengine tutayatangaza kesho, lakini habari njema ni hii: tunataraji kuwa na wageni wenzetu, wachungaji kutoka makanisa ya Wakristo wenzetu na kwaya zao. Mungu akipenda, kesho tutakuwa na mchungaji kutoka kanisa la FPTC Free Pentecoste pamoja na kwaya ya kanisa la Free Pentecoste. Bwana akitupa neema kesho hiyo na kuendelea, tunataraji kuwa na padri katika makanisa ya ndugu zetu Roman Catholic na kwaya ya kanisa la Roman Catholic. Kwa hivyo Mungu atupatie kibali, tuwaombee marafiki zetu wapendwa hawa, ili kambi la mwaka huu ikiwa litakuwa la mwisho kwangu na kwako, linipe kibali cha kuingia katika kambi la mbinguni.
Wa hadha, salamu alaikum wa hafminikum. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mchungaji Lemaleka Kibasisi, sasa karibu mtu wa Mungu ili ubariki kutano hili. Tunatambua uwepo wa fundi mitambo Mzee Kabuka, Bwana kubariki, na operator wetu kutoka ETC Media, Bwana awabariki sana. Karibuni katika ibada ya jioni.
Haleluya. Bwana asifiwe. Basi ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia, ni wasaa wa kutafakari neno, wasaa wa kutafakari neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na katika kipindi hiki napenda tuangalie katika Luka sura ile ya 7 mstari wa 11 hadi 17. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini. Somo linasema msafara wa ushindi. Bwana asifiwe sana. Msafara wa nini? Wa ushindi. Na naongeza, jiunge na msafara wa ushindi. Jiunge na msafara wa nini? Wa ushindi. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Ninaendelea kusoma, lakini niweke pozi hapo. Yesu katika msafara anaelekea mji wa Naini. Safari za Yesu zinakuwa na malengo, zinakuwa na makusudi. Na anaposafiri wanafunzi wake walifuatana naye, wale mitume 12, lakini pia wanafunzi wengine zaidi ya hao. Maana anasema hivi, mkutano mkubwa, mkutano mkubwa. Bwana asifiwe sana. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Watu wa mjini wangapi? Wengi walikuwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Hebu ngoja nitengeneze picha ya huu msafara. Yesu akisafiri anakuwa na mashabiki. Bwana asifiwe sana. Anakuwa na nani? Mashabiki. Chukulia mfano alipoingia Yerusalemu kwa shangwe katika hatua ya mwisho wa huduma yake, aliingia Yerusalemu kwa shangwe. Bwana asifiwe sana. Na Yesu alipokuwa akitembea, anaongozana na watu ambao alikuwa amewaponya. Wale ambao walikuwa ni vipofu ndio wanatangulia, wanaonyesha hii ndio njia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sasa wanaona, macho yamefumbuliwa. Bwana asifiwe sana. Hao ndio viongozi wa msafara.
Haleluya! Mfalme wa uzima anaitwa mwana wa pekee wa baba yake, Baba wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Wale waliokuwa bubu baba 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 ndio walikuwa sema hosana, mwana wa Daudi, hosana. Walikuwa wanaimba kuliko sauti ya bondeni. Bwana asifiwe sana. Sijui Iringa ni bondeni au ni mlimani? Nahisi Mungu wa bondeni ni Mungu wa mlimani pia. Bwana asifiwe sana. Wale walioponywa bubu walikuwa wanapiga kelele hosana. Wale ambao walikuwa ni viziwi, haleluya, wao walikuwa wanategeshea masikio kama ungo. Kwa hiyo wao wakitembea wanatembea hivi. Bwana asifiwe sana. Wanageuza huku, wanasikia sauti za waimbaji. Bwana asifiwe sana. Maana masikio yamezibuka na wao wanasikia sasa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wale sasa ambao walikuwa ni viwete na vilema wa viungo, wao ndio walikuwa wanajaribisha miguu. Hivi miguu imepona kweli? Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na wao ndio walikuwa wanakata miti, wanaruka, wako active, maana mikono imepata nguvu. Kwa hiyo wanajaribisha miguu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani hongera sana. Bwana asifiwe sana. Unakuwa katika msafara wa mkuu wa uzima. Sema mkuu wa uzima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ule msafara ulikuwa hai. Wanamzingira Yesu Mwokozi, wanampamba mfalme wa uzima, wanamtukuza, wanamwimbia, wanamshukuru. Haleluya. Na yule aliyefufuliwa alikaa siku 4 akiwa kaburini, mpaka kaanza kunuka, akawekwa huru na Yesu. Yeye ndiye aliyeshikilia yule punda, anashikilia punda, anamuongoza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wanafunzi wanasema tuliwaambia, watu wengi ni wabishi. Huyu ni Masihi, huyu ni mkuu wa uzima, huyu ni mfalme, huyu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Bwana asifiwe sana. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake alitupa Yesu aliyejitoa maisha yake tuwe na uzima wa milele. Tumsifu, tumsifu, msifu, dunia sikia. Tumsifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba kwa Yesu Mwana ukamtukuze kwa mambo yote. Haleluya! Msafara mkubwa, msafara wa ushindi. Watu wameponywa, walikuwa ni viziwi sasa wanasikia, walikuwa ni vipofu sasa wanaona, walikuwa ni viwete sasa wana nguvu. Haleluya! Kila mahali pana nguvu, mioyo inadunda titi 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 titi, sema titi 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 titi. Sauti ziko vizuri, wanamwimbia na kumtukuza. Halafu msafara wa pili, msafara wa ngapi? Anasema sura ile ya 12, na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Mwana wa pekee wa nani? Ambaye yuko namna gani? Na watu wa mjini wengi Walikuwa pamoja naye. Na watu wa mjini wangapi walikuwa pamoja naye? Hebu angalia, si mmeshahudhuria safari, misafara ya msiba? Haleluya, tutaonana. Wengine haleluya, tutaonana, tutaonana. Wanaongozana kwa sababu ni mwana wa pekee wa mamaye, alishafiwa na mume wake. Sasa jicho lililobaki lilikuwa ni mwanaye, na huyu mwanamke ni mjane wa Naini, amebaki peke yake, hana mlezi, mume amefariki na mwanaye amefariki, mwana wa pekee wa mamaye amefariki. Na watu wa mjini kwa kumhurumia walimsaidia katika mazishi, walimsindikiza, karibia mji wote umefumikana. Kwa hiyo hii misafara miwili inagongana uso kwa uso. Hii misafara ya waombolezaji wanaolia. Ufadhali siku hizi tunajua parapanda, wakati huu hakuna cha parapanda. Siku hizi wanasema parapanda Italia, parapanda parapanda Italia, parapanda. Wanaajiriwa mpaka waombolezaji wanaojua kulia staili zote, wanalipwa. Hiyo ni kitu kipya. Na wengine wanakuaga. Nilisimuliwa kisa cha mtu mmoja amemuua binti wa watu, sijui amemuuaje, nimesikia tu hiyo lisemwalo. Alipomuua akasema hii sasa msala, hii ni hatari imenipata. Basi akasema sasa tufanyeje? Rafiki akamwambia mimi ni rahisi, tutafute machela. Wakatafuta nini? Machela. Alafu wawili wakafanya nini? Wakabeba. Sasa si unajua kuna watu wanapenda kujichomekea kwenye safari ambayo haelewi. Wanasema safari ya mamba kenge nao. Basi wao wakashika tu machela wanakimbia. Bwana, watu kwa kutafuta fadhila na kutafuta zile nini thawabu sijui, mtaani wakaingia, huyu akapokea, wanakimbia, na mwingine anakimbia anapokea. Sasa wale wahalifu wakafanya nini? Wakaondoka, wakatembea we mpaka wakasimama. Sasa mwenye msiba yuko wapi? Wahalifu wamefanya nini? Wametoroka. Hivyo ndivyo watu wa dunia hii walivyo. Wa dunia hii wanakuacha njia panda. Yesu hakuwa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Walipomuona huyu mkuu wa mauti, mwana wa pekee wa mamaye, anakuja na muziki wake ni maombolezo, maombolezo, watu wanalia, familia marehemu wanalia, marafiki wanalia, kila mtu ana huzuni na kusononeka. Wakakutana misafara miwili, msafara wa mkuu wa uzima na msafara wa mkuu wa mauti. Wakatazamana uso kwa zamani. Unajua zamani wafalme walikuwa wanabebwa kwenye machela. Sema machela ya Sulemani. Machela ya nani? Ambao ndio vijana 60 wana mashujaa wanapanga kwenye mapaja hapo, wanakimbia, wanambeba mfalme. Hata zamani wazungu walipoingia huku, wamishonari wale na wapelelezi walikuwa wanabebwa na watumwa wao. Bwana mkubwa, bwana mkubwa, wanakimbia, wanabeba nini? Machela. Sasa mkuu wa uzima na mkuu wa mauti, ila huyu mkuu wa mauti amelala, hajitambui. Wakakutana uso kwa uso. Walipokutana miziki yote ikanyamazishwa. Hao wanaoimba kwa furaha wakanyamaza, na hao wanaoomboleza wakafanya nini? Wakanyamaza. Akakaribia Yesu, alipomuona akamuonea huruma. Yesu alipomuona akamuonea nini? Huruma. Akamwambia usilie. Akamwambia usilie. Nami nakwambia leo usilie. Bwana asifiwe sana.
Akakaribia, akaligusa jeneza, na wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Bwana asifiwe sana. Baada ya muujiza huo kutendeka, Biblia inasema fungu la 16, hofu ikawashika wote. Hofu ikafanya nini? Ogopa wanadamu wanavyomheshimu mtu aliyekufa. Sasa wanamheshimu aliyekufa, lakini aliyefufuka wanamuogopa. Hofu ikawashika wote. Baada ya ile hofu, wakaripuka mkutano wote, mikutano yote miwili ikaripuka na shangwe, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Bwana asifiwe sana. Habari ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi za nini? Za kando kando. Ile misafara iliendelea. Msafara gani ulishinda? Ni msafara wa kutoka mjini kwenda kaburini au ni msafara wa uzima unaoelekea mjini? Basi ile misafara ya wanaokwenda kwenye mazishi ukafa, wakahamia upande wa pili, upande wa mkuu wa uzima, na watu wote wakaungana na wale waliokuwa wakiimba, Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake alitupa Yesu aliyejitoa maisha yake tuwe na uzima wa milele. Tumsifu msifu dunia sikia, tumsifu msifu watu wafurahi, na uje kwa Baba kwa Yesu Mwana ukamtukuze kwa mambo yote. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ule msafara ukageuka ukawa ni msafara wa ushindi, wanaelekea mjini, wanaimba vifijo na nderemo. Mungu atukuzwe, amefanya mambo makuu, amegeuza maombolezo ya mjane, maombolezo ya mjane amegeuza amekuwa furaha, na wale wote waliomhurumia mjane wakamhurumia, wakapata furaha pamoja naye. Mkutano ukalipuka, wakaimba, wanaelekea mjini. Nadhani ule mji uliingiwa na taharuki. Waliona mkutano mdogo uliondoka, mkutano mkubwa, bila kusema mkutano mkubwa, lakini umeongezeka maradufu. Haleluya! Na ile mikutano miwili ikaungana, ikaelekea mjini, ikawa ni kuingia mjini kwa shangwe, ikawa ni kuingia mjini kwa shangwe, kwa sababu mfalme ameshinda, mfalme ameshinda mauti. Ninakuletea habari njema. Sisi wote tulitangaziwa kwenda kwenye kaburi. Ndio maana wenzetu wasema kul nafsi zaikatul mauti. Juma Jumaa upo, kila nafsi itaonja nini? Mauti. Ukitaka kujua kwamba wewe ni kiporo cha kifo, hebu kaa siku 3 bila kuoga, bila kupiga mswaki, halafu uje usinawe uso, matongotongo ya baki, halafu makwapa zote ya teme, halafu uje kwa watu uongee, watu watakimbia wasema huyu ananuka, ananukia kifo. Yaani sisi kinachotusaidia tunaogaoga kila wakati na kupiga mswaki. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi wote ni akiba. Ila habari njema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa nani? Ili kila mtu amwamini asifanye nini? Bali awe na nini? Uzima wa milele. Uzima wa milele. Hiyo ndio habari njema kwa ulimwengu. Hiyo ndio habari ya mjini. Hiyo ndio habari inayotangazwa ulimwenguni kote.
Na dunia hii inazungukwa na makundi mawili. Nitakuja kuambia siku nyingine. Makundi mawili yanazunguka hii dunia. Makundi ya wanaosema Yesu amekufa na kundi nasema Yesu amefufuka. Bwana asifiwe sana. Wewe utajiunga na kundi lipi? Mimi na familia yangu tumemchagua Yesu aliye hai. Tumemchagua Yesu aliye hai. Nimemchagua Yesu aliye hai. Wewe uliyepo hapo ndugu yangu, umemchagua nani? Jiunge na msafara wa ushindi. Wangapi wanasema mchungaji, tunaungana na wewe, tunataka tujiunge na msafara wa ushindi. Simama kwa miguu yako uje mbele tunapopata ombi la kuhitimisha kipindi hiki. Furaha kwa ulimwengu, Bwana anakuja, kila moyo umpokee. Viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe vyote imbeni. Na Bwana atatawala, watu na waimbe. Miti milima na mawe, kariri furaha, kariri furaha, kariri furaha kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mkutano huu, je, kuna wanaosema mchungaji, nataka kujisalimisha kwa Yesu mkuu wa uzima. Nataka mwisho wa makambi haya na mimi nibatizwe, niwe miongoni mwa wale wanaoongozana na Yesu katika msafara wa ushindi, a triumphant. Msafara wa ushindi. Kuna mtu wa namna hiyo anasema, mchungaji, niombee na mimi niko njiani, nataka niwe na Yesu atakaporudi tumlaki mawinguni. Nyosha mkono kama upo kwenye kundi hili tukuombee. Kuna mtu wa namna hiyo? Bwana akubariki ndugu yangu, Bwana akubariki dada. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Pastor Adam, sogea hapo uje uambie mkutano. Atatawala kwa wema, atawafundisha mataifa haki yake. Ajabu za pendo, ajabu za pendo, ajabu za pendo lake. Bwana awabariki. Karibu Pastor.
Baba na Mungu wetu uliye mwema, tuseme nini kwa maneno ya mtumishi wako? Sante kwa sababu umetufundisha, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi kuanzia masaa ya asubuhi mpaka masaa haya. Jina lako Bwana litukuzwe. Kuna watoto wako wamejitoa kwa ajili ya kukupokea wewe na kwa njia ya ubatizo. Yesu, ninaomba ukawatunze mpaka ile siku ya Ijumaa ambapo Bwana watabatizwa. Jina lako litukuzwe sana. Tunaiombea mikutano hii, makusudi makubwa ya kuweka sikukuu za makambi ni sisi tuweze kusafishwa dhambi na tujazwe na Roho Mtakatifu. Tafadhali Bwana, makusudi haya yakatimie na jina lako likatukuzwe. Lakini pia Baba, tunakuja magotini pako tukiweka wahudumu wetu, wenye viti wetu na maaskofu wetu, siku wa leo wataingia, na sisi ambao tutakuwa tunashirikiana nao na kwaya mbalimbali zitakazokuwa zinaimba, tunaomba Bwana ukatupatie Roho Mtakatifu. Tunaomba Baba ukatupatie malaika. Tunaomba Baba mikutano hii ikawe ni mikutano ambayo jina lako litatukuzwa sana. Lakini Baba, ninawaombea watoto wako. Kwanza ninawaombea wawahi kwenye mikutano. Lakini pia Baba, ninaomba wale ambao hawajafunga biashara, kwa sababu tuko kwenye makambi, Bwana wakafunge biashara na kuja kwenye makambi na jina lako likatukuzwe.
Lakini pia Baba, tunaomba kwa kuwa ndivyo ahadi yako ilivyo, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho kutakuwa na ibada ya matoleo. Kila mmoja akienda nyumbani atafakari. Baba, ninaomba kila mmoja malaika wako wakawe naye, akatafakari na akachukua sadaka ya shukrani kwa kadri ya matendo makubwa uliyomtendea. Tunaamini Yesu umesikia, maana tumeomba kwa jina la Yesu, amen.
Bondeni International, karibuni kwa nyimbo mbili. Bondeni International Choir.
Haleluya, amen. Utukufu ni wake milele, Yesu wa mbinguni. Haleluya, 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 amen. Utukufu ni wake milele, Yesu wa mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiye kashinda mauti ya msalaba, yeye ndiye Bwana wa amani. Mamlaka, Yesu mkombozi wetu. Haleluya, amen. Haleluya, wamtegemeao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikiswa, bali waishi milele. Wamtegemeao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikiswa, bali waishi milele. Ndiye kashinda mauti ya msalaba, yeye ndiye Bwana wa amani. Mamlaka, Yesu mkombozi wetu. Haleluya, amen.
Aliahidi
Ushindi wamtegemeao na kumkaribisha, nasi tutashinda.
kwa wale wote Aliahidi
Ushindi
kwa wale wote
wamtegemeao na kumkaribisha, nasi tutashinda.
Ndiye Yesu
Ndiye kashinda mauti ya msalaba, yeye ndiye Bwana wa amani. Mamlaka, Yesu mkombozi wetu. Haleluya, amen. Haleluya, wamtegemeao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikiswa, bali waishi milele. Wamtegemeao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikiswa, bali waishi milele. Ndiye kashinda mauti ya msalaba, yeye ndiye Bwana wa amani. Mamlaka, Ya amen.
Samani, naomba wale wanakwaya wote wa mtaa, wanakwaya wote wa mtaa tukutane hapo kwenye hema la walipokaa wanakwaya wa Mafiga.
Acha sigara. Asanteni sana. Asante ndugu yangu. Niambie. Yes, tutaviweka kwa ofisi ya Shemasi.
Wanakwaya wote wa mtaa tukutane walipokaa kwaya ya Maranatha, na kamati ya kambi tuingie ndani ya kanisa.
Ofisi. Nenda naye Yesu tukaviweke ofisi ya mashemasi. Kwa sababu wao wazee wameshafika sasa. Na kesho ndio siku yao ya kuwavisha scarf. Kabisa. Kitabu bado mtuwahi.
Tukutane na Bwana Yesu kwenye anga za kimbingu. Tukutane na Bwana Yesu aliposema tuwepo. Tukutane na Bwana Yesu kwenye kitabu cha Baba. Tukutane na Bwana Yesu kwenye kusanyiko lake. Tukutane na Bwana Yesu kwenye anga za kimbingu. Tukutane na Bwana Yesu aliposema tuwepo. Tukutane na Bwana Yesu kwenye kitabu cha Baba. Tukutane na Bwana Yesu kwenye kusanyiko lake. Sugua magoti chini, chini, upate kufanikiwa kama wazee zamani walivyopata ushindi. Sugua magoti chini, upate kufanikiwa kama wazee zamani walivyopata ushindi. Tukutane na Bwana Yesu mgonjwa alipolala. Tukutane na Bwana Yesu kwenye njaa nazo shida, tukimuona yuko uchi na tumvalishe nguo. Tukutane na Bwana Yesu kwa aliyotuelekeza. Tukutane na Bwana Yesu mgonjwa alipolala. Tukutane na Bwana Yesu kwenye njaa nazo shida, tukimuona yuko uchi na tumvalishe nguo. Tukutane na Bwana Yesu kwa aliyotuelekeza. Sugua magoti chini, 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 upate kufanikiwa kama wazee zamani walivyopata ushindi. Sugua magoti chini, chini, upate kufanikiwa kama wazee zamani walivyopata ushindi. Sugua magoti chini, chini, upate kufanikiwa kama wazee zamani walivyopata ushindi.